Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii niko na dondoo lingine kutoka riwaya ya Nguu za Jadi, na dondoo linasema hivi: koma, kisha alama za dukuduku, koma hapo, alama ya hisi. Tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Koma, koma hapo, tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Ama kweli wanawake wa kisasa mnavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo yanasemwa na muhusika mmoja katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo swali la kwanza linasema hivi: kama ilivyo ada, inafaa uweke maneno ambayo yameandikwa hapo kwenye dondoo katika muktadha wake, ambayo ni alama 4. Kwanza, mnena au msemaji ni Mrima. Haya maneno yalisemwa na Mrima. Mrima alikuwa anamwambia Mangwasha. Ilikuwa ni siku fulani ambayo Mrima hakuwa amekuja nyumbani na alikuwa amerejea nyumbani. Kwa hivyo Mangwasha alikuwa amewajibika kwa kumuuliza penye Mrima alikuwa. Lakini Mrima kwa sababu ya ubabedume wake ama utamaduni wake, kulingana na jamii yao, mwanamke hafai kuuliza mwanaume mahali atokako. Hivyo mahali ambapo walikuwa nyumbani kwao. Kisha Mrima alikuwa amefika nyumbani asubuhi baada ya kukesha nje akilewa, halafu mkewe Mangwasha akamuuliza atokako, ndipo akamjibu hivyo. Kwa hivyo jambo la muhimu mtazamaji, huwa sipendi mwanafunzi akibabaika kujibu maswali kwa urefu, kuandika maneno mengi. Inafaa tu unatambua msemaji au mnena, unamtaja. Mnenewa ama msemewa, unaweka kistari kifupi unamtaja. Mahali au mandhari unataja, kisha sababu ambayo inafanya aongee hivyo ama alikuwa anarejelea nini, kisha unataja. Kisha unapata alama zako 4 kwa njia ya urahisi. Swali la ba, fafanua tamathali zozote nne za usemi zilizotumiwa katika dondoo hili, alama 4. Fafanua tamathali zozote nne za usemi zilizotumiwa katika dondoo hili. Unapoangalia ile dondoo, kuna tamathali zipi za usemi? Kunaweza kuwa na methali mahali, kunaweza kuwa na mdokezo, kunaweza kuwa na dialojia, kunaweza kuwa na nidaa, kunaweza kuwa na maswali balagha. Hizo zote ndio tamathali za usemi. Kwa hivyo taja tamathali zozote nne za usemi zilizotumika katika dondoo hili. Kwanza kuna nidaa, kwa mfano koma hapo. Kuna nidaa, kisha unaweka kistari kifupi, alafu unatoa mfano wa nidaa, koma hapo. Mahali popote ambapo wametumia alama ya hisi, hiyo mbinu tunaita nidaa. Pili, kuna swali la balagha, swali ambalo halihitaji nini jibu. Swali ambalo halihitaji jibu. Tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako? Kwa hivyo hilo ni swali balagha. Kisha kuna takriri, koma, koma. Neno koma limejirudia ama tunaita pia uradidi ama urudiaji. Kwa hivyo neno koma limerudiwa, hiyo ni takriri. Kisha kuna mdokezo, ile alama ya dukuduku, zile vituo tatu, koma, alafu kuna alama za dukuduku, hiyo mbinu tunaita mdokezo. Kisha swali la tatu, swali la cha, kwa kurejelea riwaya nzima, onyesha jinsi jinsia ya kike inavyodhulumiwa na ile ya kiume. Kwa kurejelea riwaya nzima, onyesha jinsi jinsia ya kike inavyodhulumiwa na ile ya kiume. Kwa hivyo unarejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi, wahusika wote, onyesha jinsi wale wahusika wa kike walivyodhulumiwa ama walivyoteswa, walivyopitia mateso na jinsia ya kiume, namna wanaume walivyoonyesha mateso. Kwa ufupi, hili swali nataka uonyeshe mahali ambapo maudhui ya ubabedume ama taasubi ya kiume imejitokeza. Kwa hivyo jibu la kwanza, kuchaguliwa mume. Kuchaguliwa mume. Katika riwaya hii tunapata kuwa wanaume tu ndio wanachaguliwa kwenye vyeo tofauti tofauti vya kisiasa, lakini mwanamke hawezi kuchaguliwa. Pili, mke hafai kujihusisha na masuala ya uongozi. Kabla nifafanue mke hafai kujihusisha na masuala ya uongozi, unapata kuwa katika kuchaguliwa mume, unapata kuwa hata wagombea wa viti tofauti tofauti vya kisiasa, kuna Mrima, kuna Mwamba, kuna Mtemi Lesulia, kuna Sagilu. Hatujapata kuona wale wanawake wengine wote wakijaribu kusimamia kiti chochote ama kugombea katika kiti chochote cha uongozi. Pili, mke hafai kujihusisha na masuala ya uongozi. Katika jamii ya Waketwa na Wakule, wanawake hawafai kujihusisha na masuala ya uongozi. Kwa hivyo hata Waketwa walikuwa wanashangaa Mangwasha ni mwanamke aina gani, kwa sababu alikuwa anajihusisha na ukombozi wa Waketwa. Jambo lingine, mke hana usemi katika jamii. Kwa hivyo tukikumbuka, kwa mfano tukiangalia katika dondoo letu hapo juu, tunapata kuwa mke hana usemi katika jamii. Mke ni kufuata masharti ambayo mwanamume anampea. Nne, mke amwache mumeo kustarehe atakavyo. Kuna wakati ambapo Mangwasha anataka kwenda kumtafuta mumeo Mrima mahali penye ako, lakini Mbungulu ambaye ni mwenzake aliweza kumweleza kuwa mwanamume hafai kufuatwa mahali ambapo ako na starehe zake. Kwa hivyo huo ni ubabe dume. Unapata kuwa wanawake wenyewe wako na ubabe dume, kwa mfano Mbungulu. Tano, mke asimuulize mumewe atokako wala aendako. Kwa hivyo Mangwasha anafanya makosa ya kumuuliza Mrima mahali ambapo alikuwa, kwa sababu hakuwa ameingia kwa nyumba ile siku. Sita, kazi ya kuwafunza vijana kujikimu imetengewa tu wanaume. Unakumbuka katika riwaya mahali ambapo Mangwasha anachukua jukumu la kuelimisha vijana katika jamii ili wajue nafasi yao katika jamii. Mangwasha alichukua jukumu hilo ili hali jamii haimruhusu kwa sababu ya ubabedume ama taasubi ya kiume haimruhusu yeye kama mwanamke kufanya jukumu kama hilo. Saba, mzigo mkubwa wa ulezi kuachiwa mke. Mzigo mkubwa wa ulezi kuachiwa mke. Unapata kuwa mwanamume kazi yake tu ni kushughulika na mambo yake na kuenda starehe zake. Kwa mfano Mrima anajishughulisha na mambo ya ulevi, anatelekeza familia yake. Unapata kuwa Mangwasha anapitia mateso ya kulisha familia yake, kuachia watoto kina Sayore na Kajewa, awalishe, awavishe na awalipie karo waende shuleni. Pia mume hafai kutunzwa na mke. Mume hafai kutunzwa na mke. Kwa hivyo Mrima hakuwa anahisi vizuri wakati alikuwa anatunzwa na Mangwasha, wakati alikuwa amepotea akirudi nyumbani. Kwa hivyo mume hafai kutunzwa na mke. Ni mume anafaa kutunza mke wake, lakini si kutunzwa na mke. Mume anafaa kuoa wake wengi atakavyo. Kuna wakati Mrima anaambia Mangwasha kuwa anaweza oa wake ambao anataka, hakuna mpingamizi. Mangwasha kama mke wake hafai kumpinga idadi ya wake ambao anafaa kuwaoa. 10, wanaume kufanya mapenzi ya nje ya ndoa. Wakati Mangwasha alikuwa anatafuta stakabadhi zake, alipatana na waraka, barua ambayo Mrima alikuwa ameandikiwa na kiruka njia ama mpango wake wa kando. Kwa hivyo wanaume kufanya mapenzi nje ya ndoa, hiyo ni matatizo ama hilo ni tatizo kwa wanawake, ama ni dhulma kwa wanawake, ama ni changamoto kwa wanawake.
Mume kumtusi
Mke. Mume kumtusi mke. Mrima anamuita mkewe Mangwasha Sakumbimbi baada ya mke huyu kumfahamisha kuhusu mpango wa Wakule kuwadhulumu Waketwa. Kwa hivyo unapata hiyo ni changamoto ambayo wanawake wanapitia. Pia mwanamke anasawiriwa kuwa mwenye uovu. Hii inaendelea kupitia kwa kisasili anachosimulia muhusika Sauni, kinachobainisha uovu na kutoaminika kwa mwanamke. Anaonyesha kuwa mwanamke ni kiumbe ambacho hakiaminiki. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa kuwa mwenye uovu. Hiyo ni changamoto ambayo wanawake wanapitia katika riwaya ya Nguu za Jadi. Lazima mke azae watoto katika ndoa. Wazee walimtaka Lesulia aoe tena baada ya mkewe huyu kukaa sana bila kumpata mtoto. Kwa hivyo jamii inaamini kuwa, wanaume wanaamini kuwa lazima mke azae watoto katika ndoa. Mume anaweza kumpa mkewe talaka. Mume anaweza kumpa mkewe talaka. Lesulia anataka kumpa talaka mkewe Nanzia kwa kukaa sana bila kupata mtoto. Pia jamii inaamini kuwa mke ana maneno mengi kama chiriku. Mangwasha anapomwambia Mrima kuwa ana machache ya kuzungumza naye, mume huyu anasema kuwa tangu lini mke akawa na machache, na kuongeza kuwa wana maneno mengi kama chiriku. Wanawake wana maneno mengi kama chiriku. Hilo ni jambo kutoka kwa Mrima akiambia Mangwasha.
Kwa hivyo jamii inaamini tu kuwa mke ana maneno mengi kama chiriku. Tena mke asalie chini ya mume daima. Mke asalie chini ya mume daima. Mrima anatoa mifano ya ngamia kumea pembe au shingo kupita kichwa kuonyesha kuwa mke hawezi kumpiku mume. Mke atasalia kuwa chini ya mume wake. Pia kazi ya mke ni kuzaa na kuitumikia jamii yake. Mrima anamwambia Mangwasha hafai kuuliza uliza maswali kwa kuwa mke anafaa kuzaa na kuitumikia jamii yake. Mambo mengine aachie mwanamume ashughulikie. Wanawake hawasikizwi, hata wawe na jambo la muhimu aje hawafai kusikizwa. Mangwasha anatamani kuondoa uhasama wa Wakule na Waketwa, lakini kwa vile yeye ni mwanamke hangeweza kusikizwa. Lakini ingekuwa tu anasikizwa, angesaidia kumaliza uhasama ambao upo baina ya Wakule na Waketwa. Lakini sasa wanaume wamefanya mwanamke hasikizwi. Hiyo ndio changamoto ambayo mwanamke anapitia katika Nguu za Jadi. Jamii haimtarajii mke kuwa jasiri. Mangwasha alikuwa anaomba uwezo ama ruhusa ya kusimama kwenye jukwaa ili aweze kuhutubia wananchi. Ni jambo ambalo jamii hasa wanaume walikuwa wanaona kuwa ni jambo ambalo halifai mwanamke kusimama kwenye jukwaa na kuhutubia umati wa watu. Pia mke anachukuliwa kama chombo tu cha kuchuuzwa na mwanaume. Mke anachukuliwa kama chombo tu cha kuchuuzwa na mwanaume. Unapata kuwa Sihaba alikuwa anatumiwa na Sagilu, na ilihali Sagilu anajua vizuri alikuwa na mke na watoto. Kwa hivyo anachukua Sihaba kama mwanamke, kiumbe ambacho alikuwa anakichuuza tu, alikuwa anamtumia visenti ili ajihusishe naye kimapenzi. Mwisho, wanawake hapana sauti mbele ya wanaume. Wanawake yani inamaanisha hapa kuna makosa ya kupiga nini, kutype, lakini na hii hoja inamaanisha wanawake hawana sauti mbele ya wanaume. Yaani wanawake hawafai kuzungumza penye kuna kikao ama baraza ya wanaume kulingana na hii riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa ujumla, hili swali lilikuwa linahusu ubabedume, uonyeshe namna ubabedume umeweza kujitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Shukran mtazamaji, asante kwa wakati wako. Tukutane wakati ujao kwa maswali mengine kama vile ya Bembea ya Maisha na pia Mapambazuko ya Machweo. Shukran.